Jumuiya ya wazazi wilaya, napenda kuwapongeza sana, lakini maneno matatu. Mimi niwashukuru kwanza kwa jinsi mlivyompokea mwenyekiti. Mapokezi haya, Mheshimiwa mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mimi nafikiri sasa hao vijana leo uwafae kweli kweli.
Wangarai sema! Wangarai sema! Sema usiogope, sema sisi vijana.
Ninaamini leo hata mitaani wapinzani watajua kweli Ngicho alikuwa na vijana wa CCM. Lakini niseme tu, niwaombe sana, niwaombe sana, sisi wote pamoja na mimi tumepita kwenye mikono ya ndugu yetu mwenyekiti wa CCM Ngicho. Ngicho ametujadili wote mpaka akarudisha majina yetu, wanachama wakaona tuna sifa zote, tukachaguliwa wote. Niwaombe, msikubali kugawanywa, msikubali kugawanywa. Mimi na uchungu sana, msikubali kugawanywa. Na mimi nilikuwa kijana kama nyinyi. Nimekuwa mwenyekiti wa vijana kata ya Tarime mjini iliyotoa kata 5. Nimekuwa balozi wa vijana kanda ya Ziwa miaka 5. Nimekuwa mjumbe wa mkutano mkuu vijana miaka 10. Kwa hiyo mimi nawaheshimu sana. Ninavyoona nyinyi ndio baadaye mtakuwa wenye viti wa CCM wa wilaya, mtakuwa wenye viti wa sisi wa umoja wa wazazi wilaya, wakina dada walioko humu watakuwa wenye viti wa UWT wilaya, na wale vijana wenye maono makubwa watakuwa makatibu wa CCM wa wilaya, watakuwa makatibu wa mikoa.
Wazi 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 hiyo. Wazi.
Kwa hiyo Mungu lazima wafungulie njia. Yale ya kusema kijana kesho, si kesho, ni leo na sasa hivi. Mimi niwaombe, tulikuwa na ugeni mkubwa hapa. Amekuja mzee wetu Wasira, tumekaa naye kamati ya siasa, ameongea mambo mengi mazuri sana na kamati ya siasa ya mkoa na wilaya.
Tumpashieni Wasira, tumpashieni. Pasha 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 pasha. Pasha pasha pasha.
Kamati ya siasa tuna maono makubwa juu yenu. Na kuna kitu nataka niwaambie. Kwa sababu nyinyi mnafia chama na mnatumikia chama. Ogopeni mtu anayewagawa kwa kuwapa shilingi 50,000, 20,000, 30,000, kutukana viongozi wa chama ngazi ya wilaya, kukisema chama vibaya kwenye media. Muogopeni kama ukoma. Nataka niwape siri moja. Tumesikia mikoa mingine na wilaya zingine vijana wakigawiwa pikipiki. Ni uongo kweli? Mtu akitaka kusaidie lazima akuwezeshe ili na wewe usaidie familia yako. Pesa ya kukupa shilingi 20,000 na ishia hotelini bado atakugeuza kuwa mtumwa wa kila siku. Lakini ukishajitegemea kiuchumi, umesaidia na vijana wengine pale mtaani na kijijini kwenye matawi. Lengo letu vijana, nyinyi ngazi ya kata ndio dira ya wilaya. Sidhani kama watu wanajua hivi. Kiongozi wa kata ndio dira ya wilaya. Wao wanasimamia mpaka kule chini. Sasa tubadilike, mtengenezewe vikundi vya kuwezeshwa au mtu mmoja mmoja. Tunaamini wabunge wetu wana uwezo huo. Na ikifika muda, niwaambie ukweli, wanatarime watakuja wengi kutafuta nafasi hizi. Hizi nafasi hazina hatimiliki ya mtu. Ni nafasi halali na milikiwa na Chama cha Mapinduzi, sio mtu. Na mimi nimewaambia, baada ya kugundua hilo, nimeshindwa kuwa chawa wa mbunge yeyote kulinda maslahi yenu. Lakini mimi nawaheshimu kama viongozi wangu. Sisi tunaelewana? Muda.
Kila mtu ataona atakapokwenda. Kama sisi, mimi na wewe, ulifika muda, si watu walikuja kugombea nafasi zetu, si baadaye mlishinda? Ndio utaratibu wa chama. Lakini nipende kusema jambo lingine la mwisho. Mimi niwaambie jambo. Mimi nasikitika sana. Wakija viongozi wa kitaifa hapa, na wapa taarifa mjielewe, baadhi ya mtumishi ofisini hatusemi vizuri. Mimi na ushahidi, amekuja kiongozi wangu wa kitaifa kukagua miradi na ile nyumba tuliyotekwa ya Sirari, ameanzia wilaya zingine. Lakini unaposema Mangalaya vibaya, mimi sina payroll CCM. Kazi hizi nafanya kwa kujitolea na mali yangu ndogo nilionayo kuhakikisha nakula na wanachama. Mimi sio Mangi Meza. Ndugu zangu, kamati ya siasa imeniteua kwa niaba yenu na halmashauri kuu imeteua kamati kama watu watano kusimamia vibanda. Walitukimbia tukabaki watu watatu. Vibanda hivyo vimesimama. Vibanda hivyo vimesimama. Lakini vibanda hivyo vimenipeleka mahakamani kwa kuweka msimamo wa visitoke hata kimoja. Na Mungu akasimama mbele ya hakimu, wakili wa yule aliyonipeleka akamgeuka mbele ya hakimu. Akasema huyu mtu anatoa uongo. Mwenyekiti wa vijana Sirari Gwitino simama. Huyu ndiye amepambania chama kama wakili wangu na ushindi mkubwa wa Chama cha Mapinduzi. Pigieni makofi. Mungu akubariki sana. Bila kupewa hata sumni, na anasafiri kwenda Musoma kila siku. Kwa hiyo niwaambie ni namna gani miongoni mwenu mnavyojitoa kwenye chama. Tusikubali kuchonganishwa. Mimi watasema sana, lakini makao makuu wananifahamu. Vijana wangu nawapenda sana. Mimi na miaka 35 kwenye chama hiki. Nilianza kama nyinyi na nyinyi mtakuwa kama mimi na kunizidi mimi. Ili mradi tutangulize nidhamu. Mambo ya kutishana CCM, kukaripiana ni marufuku, nasema kama mwenyekiti wa wazazi. Hivi nani anaweza kapingana na Mama Samia? Mama Samia anasema anataka ala 4 za maridhiano na mahusiano. Mtu mwingine anatisha watu, anasema chama sio cha mama ya mtu, chama ni cha wanachama. Tunatoka hapa kwenda kuomba kura nje, wanachama na wananchi lazima tuwe wanyenyekevu kwa watu na wanachama. Na mimi nasema leo wataroga sana, watasema sana, Mangalaya yupo, walishakuja namna hiyo, wanaondoka wananiacha. Kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu, kila mtu ana ukoo wake. Asili ya ukoo wako hakuna mtu anaujua.
Sema, sema, usiogope, sema, sisi vijana, sema,
Niwaombe, mjiulize tutakifanyia nini CCM? Sio CCM tufanyie nini kama Mangi Meza unavyotaka. Mimi ni mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, nakuja ofisini kwa ratiba maalum. Sigeuzi ofisi ya CCM kama kijiwe cha kuponda watu wengine na kuwasema vibaya. Kama siko hapa, niko shambani au kwenye biashara yangu hapo mjini, na mimi nalipa kodi bila kusuasua kodi ya serikali. Kwa hiyo mimi niwaombe mumuunge mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mumpe sapoti, na tunakwenda kwenye uchaguzi tuhakikishe tunashikamana. Kama Mama Samia akituletea mtu kama mwenyekiti wa CCM taifa, wote tulale kwa huyu mtu, tuhakikishe CCM inashinda kuanzia udiwani, ubunge na urais. Kipenzi cha Watanzania kwa kipenzi cha CCM kwa Samia mitano hoye! Mungu awabariki sana. Tunampenda Samia, tuko hapa kwa Ridhaa ya Samia Suluhu Hassan, sio mtu mwingine. Na msibabaishwe, CCM ni chama cha wanachama.